Lengo kubwa la ndoa ya Andros pamoja na Manorama ni Manorama kuitumia nafasi hii ili kupata uwezo wa kuwa karibu kabisa na magavana wa kizungu ili aitoe India katika mikono ya wazungu kwenye utumwa na manyanyaso makubwa sana. Lakini ndoa hii imemuumiza sana Bondita. Lakini jambo ambalo ni la kushtua sana kwa upande wa Andros ni baada ya kuambiwa kwamba Manorama hajui kuandika wala kusoma kama Bondita. Lakini upande wa Sampurna anapata mbabe wake baada ya Manorama kumwambia kwamba vitendo anavyovifanya kuwagombanisha na figisu anazozifanya kati yake yeye na Bondita aache haraka sana. Sasa kabla hatujasonga mbele kuyajua yote aliyojiri katika episode ya leo, nikusihi kama ni mara yako ya kwanza kukutana na chaneli hii, fanya kitendo cha kiungwana cha kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na waungwana wengi ndani ya Kulfi Online TV. Lakini asante kwa wewe ambaye tayari umefanya kitendo hicho na hautazijutia MB zako, kwani sisi kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Enjoy. Tuanzie katika episode iliyopita. Baada ya matukio mengi kutokea, basi ni nyumbani kwa kina Andros akiwa pamoja na Manorama wakiwa wanapiga story mbili tatu, na Manorama kumwambia kwamba Andros, mimi sijui kusoma wala kuandika kama Bondita. Jambo hilo lilimshtua sana Andros na kuona kwamba ni kama ana mkosi baada ya kukutana na wasichana ambao wote hawajui kusoma na kuandika. Lakini baada ya muda kupita, basi ilikuwa ni siku ya ibada, akiwepo ba mkubwa Andros, Bondita, Manorama, lakini pamoja na Sampurna, huku Manorama akiwa ameshika beseni, basi ghafla anaidondosha kafuri ambayo ilikuwa imeshika mishumaa ya kwenda kufanya ibada. Ghafla ba mkubwa anaona kama ni jambo la ajabu sana. Basi baada ya Manorama kudondosha, aliomba msamaha, lakini ba mkubwa alichukia sana na kusema kwamba hamna haja ya kuomba msamaha wala kuongea chochote. Lakini baada ya dakika mbili Manorama aligundua kitu na kumwambia ba mkubwa, ona cheche za bluu zinatoka kwenye hii kafuri. Jambo hilo lilikuwa ni jambo la kushtua sana. Basi baada ya hapo ba mkubwa alimgeukia Bondita na kumwambia, mkamwana, ni wewe umefanya hichi? Lakini Bondita alikataa na kusema hapana. Ba mkubwa akarudia kusema kwamba tutaaminije? Mambo hayo yalimchosha sana Bondita na akaamua kuondoka baada ya kuonekana kama yeye ndo mbaya na yeye ndo amesababisha matukio hayo. Basi baada ya hapo siku mbili tatu mambo yaliendelea, lakini Manorama alishagundua kwamba mtu anayefanya vitu vyote hivi sio mwingine ni Sampurna. Basi aliamua kumfuata na kumwambia, nilikwambiaje? Nilisha kukanya sio mara moja kwamba acha kunichezea michezo kama hii. Mimi pamoja na Bondita hutakiwi kabisa kutuchezea michezo kama hii. Huku akiwa anamfinya kwenye tumbo lake, maumivu mengi yalimkuta Sampurna na huenda ikawa akabadilika. Lakini Sampurna amekuwa ni kichwa ngumu sana, kwani nia yake ni kuhakikisha kwamba anaivuruga familia huku akiwagonganisha vichwa Bondita pamoja na wakili msomi. Basi ni muda wa kupata chakula wakiwa wamekaa mezani baada ya mambo mengi kuongeleka, lakini pale pale Bondita aliamua kuondoka, huku ba mkubwa ambaye kwa sasa anampenda sana Bondita na anamuonea huruma kwa yale anayoyapitia mambo mengi, alimuita mka mwana, lakini Bondita hakusimama, aliamua kuondoka moja kwa moja.
Jambo hilo lilimkasirisha sana ba mkubwa na kuona kama Bondita kwa sasa hana raha. Sasa upande wa pili katika episode ya leo tunamwona Manorama akimwambia wakili msomi kwamba lengo la ndoa hii sio mambo mengine. Ndoa hii Manorama anatakiwa kuitumia kama nafasi ya kuhakikisha kwamba anapata chansi kwa magavana wa kizungu ili aweze kuikomboa India kutoka katika utumwa, manyanyaso, lakini pia na vurugu nyingi ambao wanafanyiwa wananchi wa India. Lakini upande wa wakili msomi ni kwamba anatamani atimize malengo na ndoto za Bondita kwamba anakuwa wakili kama alivyotaka. Kitendo hicho kitamfanya yeye kuokoa wasichana wengi sana, huku Bondita akiwa ni kama mfano mojawapo. Hivyo atamfokea, atatumia mbinu yoyote ile kuhakikisha kwamba Bondita anasoma kwa bidii na wala asiwaze mahusiano ambayo yako nayo. Ndio maana wakili msomi akaamua kuoa mke wa pili. Lakini upande wa Bondita yeye alijui hilo. Bondita amechukizwa sana na kitendo alichokifanya Andoth cha kuoa mke wa pili, kwani hivi sasa Bondita anachukuliwa kama ni mtu ambaye hana familia, hana uwezo wala thamani ndani ya kasri, huku akiwa anamtumikia mke mpya lakini pamoja na mumewe ambaye ni Andoth kama ilivyo mila na desturi ya India. Sasa kitendo hicho Sampurna anakitumia kama nafasi ya kuhakikisha kwamba anaogombanisha watu wote ndani ya kasri, akianza na Bondita baada ya kumjaza maneno mengi ambayo huenda ikawa yakaleta ugomvi kati ya Bondita pamoja na wakili msomi. Sasa kitendo cha Sampurna kumjaza Bondita maneno ya fitna, lakini pia na kumjengea chuki juu ya wakili msomi na kumwambia hakikisha unaenda kuiharibu ile sherehe ambayo inaendelea, kwani wewe utakuwa huna thamani tena. Baada ya Manorama kuolewa katika familia hii, wewe utakuwa huna thamani yoyote. Basi maneno hayo yanamwingia Bondita na kuona kama ni kweli kitakachotokea ndo hicho. Kumbe nia ya Sampurna ni kuhakikisha kwamba anawagombanisha watu hawa na kutoa ukaribu ambao uko nao ili Bondita asifanikiwe kwa lolote lile. Lakini sasa kwa upande wa Tirochani ambaye ni baba mkubwa wa wakili msomi Andoth, ambaye ni baba mkwe wa Bondita, anachukizwa sana na kitendo hichi cha Andoth alichokifanya cha kumwoa Manorama. Na huyu ndo mtu ambaye kwa sasa anamkubali sana Bondita, hivyo anamhurumia sana kwa maamuzi aliyofanya wakili msomi na kuona kabisa yanamuumiza Bondita kwa kiasi kikubwa mno. Lakini pia ba mkubwa haelewi kitu ambacho Andoth anakifanya. Yeye anaona kama anakosea, lakini kumbe Andoth ana malengo tofauti na jinsi wanavyomfikiria. Andoth hajafanya hivyo kwamba amuumize Bondita, la hasha, alifanya hivyo kuhakikisha kwamba anamweka Bondita katika mstari ulionyooka na kutimiza malengo yake. Sasa huku ba mkubwa akiwa kwenye majonzi, masononeko makubwa ambayo yanamnyima raha na kutamani akae tu peke yake, huku akiwa anamfikiria Bondita namna ya kumsaidia, lakini hiyo yote haisaidii, kwani tayari wakili msomi ameshafanya maamuzi yake. Sasa mambo hayo yote yanamchanganya ba mkubwa na hata haelewi. Sasa upande wa Sampurna, mama wa Madili, yeye haamini kwamba haya yote yanayoendelea yamepangwa, bali anataka kufuatilia moja baada ya nyingine, hatua moja baada ya nyingine, kujua kwamba kwa nini Manorama amekubali kufunga ndoa na wakili msomi, na kuamini kwamba kuna jambo ambalo liko nyuma ya pazia ambalo watu wengi hawalijui. Sasa yeye anaamua kula sahani moja na Manorama kuhakikisha kwamba anafuatilia mwanzo mwisho ili agundue ni nini kinachoendelea. Na tayari Sampurna ameshaamua na kuanza kuwa karibu sana na Manorama kuhakikisha kwamba anajua kila mpango unaopangwa na kila litakalofanyika ndani na nje ya kasri kati ya Bondita, wakili msomi, lakini pia pamoja na Manorama. Hivyo tutegemee kwamba Sampurna tayari ameshaamua na huenda akafanikiwa kugundua kwamba kwa nini Manorama aliamua kuingia kwenye uhusiano pamoja na wakili msomi. Lakini tukiangalia upande wa Bondita, kwa kweli ana majonzi. Hata leo anaamua kumwambia ukweli wakili msomi na kumuuliza kwamba itakuwaje kama mama yangu akisikia haya unayoyafanya kwa sasa? Lakini wakili msomi alisema, mbona mimi sina makosa wala sifanyi vibaya. Mimi ninachokifanya ni kuhakikisha kwamba unatimiza malengo yako na kukupitisha katika njia ambayo ni sahihi. Na hata mama yako akinisikia leo anaweza akanielewa na kuniamini kwa hichi ninachokifanya. Sasa je, ni kweli Manorama atafanikiwa kuwa karibu na magavana wa kizungu na kuiokoa India kutoka katika mikono ya utumwa? Lakini je, ni kweli alichokifanya wakili msomi ataweza kutimiza ndoto za Bondita? Ataweza kuwaokoa wanawake wengi na wasichana wengi ambao wako kwenye mila potofu? Kabla hatujaendelea, nikwambie tu, kesho ni siku nyingine. Update kama hizi unazipata hapa hapa ndani ya Kulfi Online TV. Karibu, alika ndugu jamaa na marafiki ili wawe wanafamilia wa Kulfi Online TV. Bye bye.